Chumba maalum kinachotumika kwa ajili ya majaribio na utafiti za kisayansi, ambapo mwanafunzi hujifunza kwa vitendo katika eneo hili maalum ili kuwa mahiri katika masomo ya biolojia, kemia na fizikia. Hii ndiyo maabara inayotumika kufundisha masomo hayo katika shule za sekondari pamoja na vyuo. Wamiliki wa shule binafsi wanaibua hoja mpya kuhusu tozo ambazo zipo kwa mujibu wa sheria na kudai ndio zinaongeza gharama za uendeshaji wa shule.
Serikali kupitia sheria ya Bunge na kupitia kwa mkemia mkuu wa serikali wameanzisha sheria na kanuni ambazo zinatulazimisha sisi tutozwe matozo ya kusajili maabara hapa nchini. Tozo hili linafikia 1,200,000 kulingana na ukubwa wa shule na maabara na masuala mengine. Lakini vile vile naambiwa kuna gharama zinazopaswa kutozwa kila mwaka kwa kila wanapokagua na kila mnapofanya kila jambo. Tozo hili ni mojawapo ya matozo kati ya 24 na 30 ambayo tunatozwa na mawakala mbalimbali wa serikali. Kila wakala wa serikali anapoibuka anakuja na tozo lake, na kwa sababu sisi shughuli zetu kama za shule zinawagusa maslahi ya mawakala mbalimbali, kwa hiyo utakuta mawakala, kila wakala anayetungwa kwa njia moja au nyingine hapa nchini atakuja shuleni.
Wamiliki hao wakiwa wanaongeza ada kwa madai ya gharama hizo. Ofisi ya mkemia mkuu anafafanua zaidi kuhusu ada hiyo inayolipwa kila baada ya miaka 5.
Usajili ni kwa kipindi cha miaka 5 na gharama za usajili ni shilingi 250,000, dola 250, lakini unalipa kwa hela ya Kitanzania, kwa hiyo unaweza kuiconvert kulingana na rate ya siku hiyo, ambayo ni hela ya usajili, lakini vile vile kuna dola 200 ambazo yenyewe ni gharama za ukaguzi. Na hizo zote inakuwa ni gharama za kuwezesha kuendesha ile zoezi.
Lengo hasa lilikuwa ni nini la kuanzisha usajili wa maabara?
Wakati sheria inatungwa ni baada la wimbi kubwa kwanza kujitokeza watu kumwagiana tindikali. Hiyo ni moja hapo. Kwa ilikuwa ni kudhibiti uchepushaji na matumizi mabaya ya kemikali hizi ambazo hizo tindikali unazosema shule zote za sayansi, kama ni shule inafanya kabisa majaribio ya kisayansi lazima inayo. Lakini eneo la pili kwamba hizi kemikali ambazo zinapatikana maeneo yote hayo, zinapatikana mashuleni, zinatumia kwa nia njema kwenye uchunguzi wa kimaabara, zinaweza kutumika katika matumizi yasiyo hasa kutengeneza dawa za kulevya.
Hamuoni kama mnaathiri uendeshaji wa mashule, kwa maana kwamba inawezekana akapandisha gharama kutokana na gharama ambazo za usajili wa maabara?
Siamini kama ni shule hasa yenye wanafunzi wengi ambao wanalipa ada, umuongezee gharama hiyo kwa miaka 5 just mara moja chini ya milioni 1, na ni hiyo kwa nia njema ambayo serikali imeona. Kwa mfano, hiyo miaka ya nyuma kulikuwa na watu wanamwagilia tindikali mara nyingi, lakini tulikuwa tunajua inatoka wapi. Je, kama imetoka huko shuleni imetoka. Kwa hiyo nia inaweza kuwa ina faida zaidi kuliko hiyo gharama ambayo mimi naona ni ya kawaida.
Linaonekana ni jambo jipya. Kuna changamoto zozote katika ukusanyaji wa hii, katika usajili wa maabara?
Inapokuja kitu kipya lazima changamoto ziwepo, lakini sisi wakati tunaanza tulianza na utoaji wa elimu kwa wahusika, na yawezekana changamoto zinaendelea kuwepo kwa sababu mtu anapokuwa na elimu ya kutosha na kulielewa swala lenyewe kunakuwa na urahisi wa kulitekeleza. Lengo vile vile la hii ni kuhakikisha kwamba shule zetu za sekondari hizo zinakuwa na maabara ambazo zinakidhi ubora, kwa sababu shule zingine zipo, unaweza kuambiwa maabara ni hiyo hapa, lakini ukienda wala sio maabara, ni kachumba kametengwa, hakana sifa zote. Kwa hiyo lengo lingine kuhakikisha kwamba kuna sifa zinazostahili kwa ajili ya hizo maabara.